Yeriko, Yesu pamoja na wanafunzi wake, tendo lake linavuta umati mkubwa wamfuata Yesu. Bartimayo, Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia, aliposikia Yesu anapita, kapaza sauti yake. Akapita Yeriko, Yesu pamoja na wanafunzi wake, tendo lake linavuta umati mkubwa wamfuata Yesu. Bartimayo, Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia, aliposikia Yesu anapita, kapaza sauti yake.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
nadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
nadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akimuendea Yesu. Japo walimkemea, kipofu kasikia wito wake. Kwa huruma kaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, ninataka kuona. Macho yake kafunguka. Akatupa vazi lake, akaruka akimuendea Yesu. Japo walimkemea, kipofu kasikia wito wake. Kwa huruma kaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, ninataka kuona. Macho yake kafunguka.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
nadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
nadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita. Umeshiriki karamu, ukafurahi kuitwa mwana asili, unalo jina Mkristo, ukasahau kuwa ni neema. Nimehusishwa kazini mwa Bwana, si kwa matendo yangu mema, bali ni kwa rehema yake Mwokozi, nipate uzima kwake. Umeshiriki karamu, ukafurahi kuitwa mwana asili, unalo jina Mkristo, ukasahau kuwa ni neema. Nimehusishwa kazini mwa Bwana, si kwa matendo yangu mema, bali ni kwa rehema yake Mwokozi, nipate uzima kwake.
Ukadhani kuwa msamaha
Hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea. Mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea. Mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea. Mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita. Ni Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme. Ni Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Na mioyo ilochoka kwa mashaka yaliyotutetea ni kwa muda tu, twawaleteni ujumbe wa faraja, vumilia, imani isitingike. Na mioyo ilochoka kwa mashaka yaliyotutetema ni kwa muda tu, twawaleteni ujumbe wa faraja, vumilia, imani isitingike. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yuaja haki yake kutawala, aliyetutetea kwa neema kuu. Hivi arejea kama hakimu.
Wateule furahi, sisi warithi, yuaja haki yake kutawala, aliyetutetea kwa neema kuu. Hivi arejea kama hakimu, wateule furahi, sisi warithi. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena.
We are here today to say thank you to the Lord
Wan kaka kawuono mondo wago erokamano ne Nyasaye
for what He has said, He has done,
ne gima Nyasaye osetimo,
for what He has done for His church.
ne gima osetimo ne kanisa ne.
You know, in the Bible, the New Testament is littered with the stories of evangelism.
Ei Biblos ka Muma manyien opong' gi weche mang'eny mag yalo.
How Paul and Silas and many would cross the oceans in the preaching of the gospel.
Kaka Paulo gi Sila gi jomamoko ne nyalo ng'ado nembe ka gidhi yalo Injili.
They had no bridges, they had no vehicles that time.
Ne gionge gi mitokni kata daraja e thuolono.
I want to believe if the Bible was to be rewritten now,
Ayie ni ka dine bed ni ndiko Biblos kendo sani,
that among the stories which could be included are acts of this nature.
gik ma dine omedie e ndiko gin machalo gi tim ma otimore kawuono ni.
For there are questions within the Word of God
Nikech nitie penjo mang'eny e wach Nyasaye.
and a challenge for the commission.
To gi luong ma osemiwa.
Just to refer to a few questions.
Adwa mana ni mondo wanon penjo moko manok.
Some questions are found in Romans chapter 10,
Penjo moko nitiere e Jorumi 10
verse 14.
kare 14.
How then shall they call on him in whom they have not believed?
Ere kaka ginyalo luongo jal ma ok giyie kuome?
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
To ere kaka ginyalo yie kuom ng'ano ma pok giwinjo kuome?
And how shall they hear without a preacher?
To ere kaka ginyalo winjo ka jayalo onge?
And how shall they preach unless they are sent?
To ere kaka ginyalo yalo ka ok oorgi?
As it is written,
Mana kaka ondiki,
how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace,
ber manadi tiende jogo mayalo injili mar kwe,
those who bring glad tidings of good things.
jok makelo injili maler mar timbe mabeyo.
My brothers and sisters,
Owetena gi nyiminena,
here in the country of Kenya, in this union,
e pinywa mar Kenya ka e union ni,
I want to believe it gives us pride
ang'eyo ni wabedo gi mor
that there are men and women who have responded to the divine call of God
ni nitiere chuo gi mine ma osewinjo luong makende mar Nyasaye Mondo giwuog oko kacha.
to go out there And share the gospel.
Mondo giland injili.
So that people can hear.
Mondo ji owinji.
They can know about Jesus.
Mondo ging'e kuom Kristo Yesu.
That is the Gospel Commission.
Mano e ote maduong' ma omiwa.
Matthew 24, the Bible says, verse 14.
Mathayo 24 kare 14 Biblos wacho.
And this gospel of the kingdom shall be preached
Wach maber mar pinyruothni ibiro yal e pinje duto kaka janeno.
to all the world as a witness, And then the end shall come.
Basto gikone giko biro chopo.
Today we must rejoice that we have the witnesses of God.
Kawuono nyaka wabed gi mor ni wan gi jogo matero ote mar Nyasaye.
And God in his wisdom has made available a brand new bus
To kendo Nyasaye e riekone owuon osemiyo wabedo gi bas manyien miwuoro
to be used in warning this world.
Mondo oti kode ka isiemo pinyni.
Verse 12, the Bible says, and because iniquity shall abound,
Kare 12 Biblos wacho. To nikech richo biro medore,
the love of many shall wax cold.
Hera mar ji mang'eny biro bedo mokwe.
The Lord Jesus, looking to the end of time,
Nyasachwa Yesu kang'iyo giko mar ndalo,
he saw these days.
Noneno ndalogi.
That's why he gave us the Great Commission.
Emomiyo nomiyowa luong makende.
Allow me to repeat what I said during this week.
Yieuru achak anuonu gima ne wawacho e kor jumani.
That the Great Commission,
Ni luong maduong' momiwa,
which we find in Matthew 28,
ma wayudo e Mathayo 28,
verse 19 and 20,
kare 19 gi 20,
is great because the commissioner is great.
Oduong' nikech jaote en ng'ama duong'.
The way you gauge the greatness of the thing because by the honor of that commission.
Wang'eyo duong' mar gimoro kaluwore gi ng'at machiwo chikno.
The Lord says, now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers made in this place.
Wengena biro yepo kendo itena abiro chiko ne alam duto ma ibiro tim ka.
God says, my eyes will be open
Nyasaye wacho ni wengene biro neno
and my ears attentive
kendo itena biro winjo
to the prayer made in this place.
Alam ma ibiro tim ka.
When we pray, God will see
Ka walemo, Nyasaye biro neno Ng'at ma nigi dwaro.
the one in need. When we pray, God will hear and answer our prayers.
Ka walemo, Nyasaye biro winjo kendo biro dwoko alamwa.
Verse 16, God said,
Kare 16 Nyasaye owacho,
for now I have chosen to sanctify this house.
Aseyiero koro mondo apuodh odni.
Remember, it was at the dedication of the temple.
Par ni ne en kaniwalo hekalu maler mar Nyasaye.
That my name may be there forever.
Mondo nyinga obed kanyo manyaka chieng'.
And my eyes and my heart will be there perpetually.
Kendo wengena gi chunya obed kanyo manyaka chieng'.
Allow me to say, by the grace of God, that the eyes of God are looking at us now.
Yiena ni mondo awachi gi ng'wono mar Nyasaye, ni wenge Nyasaye ng'iyowa e thuoloni.
And God will listen to the prayers we shall make today.
Kendo Nyasaye biro winjo alam duto ma wadwa timo sani.
For God, because He has allowed this bus to be used in this manner,
Nikech Nyasaye oseyie ni mondo mtokani obed oti kode e
the Lord has chosen to sanctify this bus,
Nyasaye oseyiero mondo opuodhi basni
that His name shall be there.
mondo nyinge Obed kacha.
That the name of the Lord,
Ni nying Jehova Nyasaye,
when you step in this bus,
ka ubiro donjo ei basni,
it is not for human business.
Ok en e migap dhano.
It is for the mission of the Lord.
En mondo tich Jehova odhi mbele.
Jesus says, I am here to fulfill my Father's business.
Yesu wacho ni antiere mondo atim mano ma Wuora osechika.
When you step in this bus, you are stepping where God is,
Ka ubiro donjo e basni, idonjo kama Nyasaye nitie, kama Nyasaye tiye, kama Nyasaye time migape.
where God is working, where God is operating. And he says, my name will be there
Kendo owacho ni nyinga biro bedo kanyo manyaka chieng'.
forever. And his eyes and his heart will be there perpetually.
Kendo wengene kendo chunye biro bedo kanyo Mosiko manyaka chieng'.
The one who steals that bus
Ng'ama biro kwalo basni
revenge will be from God.
Ibiro chulne kuoro gi Nyasaye owuon.
We dedicate this bus today
Wadwa keto thuolo basni kawuono mondo oti e tije miyo nyinge duong'.
to his honor and his glory. Therefore, when you drive that bus,
Koro ka ibiro riembo basni,
do so with prayer,
ka in gi lemo bende chunyi, nikech intiere kama polo nitie, e tich Jehova Nyasaye.
for you are in the company of heaven, in the mission of heaven. When you get in that bus, forgive one another, love one another, be in the mission of God.
Ka idonjo e basni, ng'uonuru richo magu, hereuru wegi, ubedi e tich Nyasaye, mondo ka Yesu oduogo machiegni,
If God comes soon, when you are driving, may he find you on the mission of the Lord.
mado yudu ka untiere e tich Nyasaye.
If this bus breaks down,
Kapo ni basni nyalo kethre, Nyasaye ochak okel machielo mondo dhi mbele gi tije kaka jotich Nyasaye, kaka Yohana
may the Lord bring another one to continue with the mission, like the servants of the Lord. John the Revelator wanted to be alive when Jesus comes,
ne gombo ni mondo obed mangima ka Yesu duogo, to notimo migape,
but he did his part. He died in the grave. He's buried in the grave.
nonindo kendo oseike e kaburi.
Peter is buried in the grave.
Petro oseiki e kaburi.
Paul and Silas are sleeping in the grave.
Paulo gi Sila joyweyo e kaburi, girito duok Kristo mar ariyo.
They are waiting for the coming of Jesus. But we are here today to continue with the mission.
To wantie ka kawuono mondo wadhi mbele gi tich,
Even as are saying,
kata kaka wasebedo ka wawacho, ka watho,
if we die, let us die in the service of the Lord.
watho e tich Jehova Nyasaye.
If I die today, another one will stand and preach the gospel until the whole world is warned,
Katho kawuono, ng'at machielo biro chungo kendo biro yalo injili nyaka piny ngima siem, nyaka chieng' mobiro duogo.
until the day he comes. May the Lord bless you for making your efforts to buy this bus.
Nyasaye ogwedhu mondo uti matek mondo unyiew basni.
May the Lord bless you for supporting this ministry.
Nyasaye ogwedhu mondo ukony jotich Nyasaye e migawoni.
May the Lord bless you for praying for this ministry.
Nyasaye ogwedhu mondo ulem ne migawoni.
As a matter of fact, if you are there
Kaka adwa wacho ayanga, ka intie kanyo, ka intie kanyo kawuono,
today, and the Lord has blessed you with some resources,
to Nyasaye osegwedhi gi mwandu moko.
I have heard of the shortage.
Ang'e asewinjo ni nitie rem.
Begin now to consult God how much you will donate to completion of buying that bus.
Chak sani penjo Nyasaye gima ibiro chiwo mondo tieki nyiewo basni,
Because our God is not poor.
nikech Nyasachwa ok odhier.
He is the owner of everything on the
En e wuon gik moko duto manie piny.
We need to clear this bus within 3 months.
Watiekuru migawo modong' no e dweche 3 kende nyaka orum.
It must be clear. Tell the president of the union, Pastor Maina, that I am saying today, on the basis of the word of God,
Wanyisuru ker mar Pastor Maina ni awacho kawuono ka atenora e migawo mar wach Nyasaye, nikech awacho ne nyithi Nyasaye, matiende ni jok manigi nyalo okel pesa,
speak to the children of God with means and bring the money, because we are serious with the mission.
nikech wadwaro tiyo tich.
And God will never fail us.
Nyasaye ok bi jwang'owa.
Now we are going to move there.
Koro wadwa sudo kacha.
I think that is the issue.
Yes.
And do the official opening and launching of this bus.
Amen. And the ribbon is cut. Bwana asifiwe. We thank God. We thank God for the man of God.
We stand here, Father, to thank you. To thank you for who you are and for what you have done.
Amen.
We glorify your name for allowing these minds of your children with the small beginnings to hatch this idea of getting this bus. We pray that, Lord, this bus will be dedicated to your service.
Amen.
We dedicate this bus, Lord, for the preaching of the gospel.
Amen.
We dedicate this bus, Lord, for carrying of the singers, the preachers through music.
Amen.
We dedicate this bus for carrying of evangelists, those who be preaching the gospel.
Amen.
We dedicate this bus, Lord, for carrying of baptism candidates.
Amen.
We dedicate this bus, Lord, to you for carrying of pastors.
Amen.
We dedicate this bus, Heavenly Father, for carrying of the community members as they respond to the preaching of your word.
Amen.
May people be turned to Jesus, the Lamb of God, which takes away the sins of the world.
Amen.
Father, we are tired of this world. We are tired of burying our loved ones, of funerals, of losses every day. We long that, Lord, you come soon. And therefore, Lord, may this bus be used to the fulfillment of the Great Commission mission.
Amen.
And Father, when you come in the clouds of heaven, these men and women here In the country of Kenya, in Kisumu. Amen. I don't know where they will be found. These members of this ministry. Some may be found working and walking. Maybe others will be sleeping in the ground, in the dust. But I pray that, Father, when the trumpet shall sound, amen, may they hear your voice.
Amen.
And come out of the grave and say, "Here comes our Lord."
Amen.
We dedicated our lives for him.
Amen.
Our money for him.
Amen.
Our time for him.
Amen.
Our service for him.
Amen.
Our children for him.
Amen.
And he has come to save us.
Amen.
We dedicate this bus in Jesus' name.
Amen.
Amen.
We are just about to share with you an experience in music, the blessings that God has already bestowed upon us, the hope that He has given us, and the grace that we have also experienced as a people. As we are going to listen to the songs that we desire to be part of your worship also, we are happy to inform you that a lot of things have been happening in the past, and there are those hard times that this particular choir went through, and God in His providence did bring a song that we were able to sing to give us hope one more time. It is our desire that you too may derive hope from the very words that have always encouraged us in the past, to share with them who are low, that you may also speak to somebody a word in season that is going through the same circumstances. This is our joy, this is our blessed hope. May you find some good moments to listen to these words that you may be blessed too. In Jesus' name, amen.
Neema kuu ndio wimbo wangu, Yesu kanifia, hivi naishi katika imani, niajibike kwake hata kufa. Maisha ya hapa yatakapokoma, Yesu kunipokea kwake, furaha ajabu, shida zitakwisha, tuimbe wimbo wa ukombozi. Bwana takutukuza sana kwa matendo yako ya msalaba, rehema ya ajabu kwangu mimi mdhambi. Bwana nitakutukuza milele, Bwana takutukuza sana kwa matendo yako ya msalaba, rehema ya ajabu kwangu mimi Mdhambi, Bwana nitakutukuza milele.
Mzigo si mwepesi, siku ni za mwisho. Majaribu ni mengi, ni mengi, ni mengi, lakini nazidi kumtegemea Yesu. Taendelea kwa neema hiyo.
Bwana arejea, ujira anazo, yuaja kutwaa wanawe. Ninatazamia asubuhi moja nimwonapo uso kwa uso. Bwana takutukuza sana kwa matendo yako ya msalaba, rehema ya ajabu kwangu mimi mdhambi. Bwana nitakutukuza milele. Bwana takutukuza sana kwa matendo yako ya msalaba, rehema ya ajabu kwangu mimi mdhambi. Bwana nitakutukuza milele. Bwana takutukuza sana kwa matendo yako ya msalaba, rehema ya ajabu kwangu mimi mdhambi. Bwana nitakutukuza milele. Eliya, inuka, inuka ule, kwa kuwa mwendo ni mkubwa. Enenda wafanye wafuasi wangu, watie mafuta kazi bado. Eliya, inuka, inuka ule, kwa kuwa mwendo ni mkubwa. Enenda wafanye wafuasi wangu, watie mafuta kazi bado. Wamesalia wengi waaminifu, hawakuabudu miungu mingine. Jezebeli nia yake akumalize. Inuka Eliya, kazi bado. Wamesalia wengi waaminifu, hawakuabudu miungu mingine. Jezebeli nia yake akumalize. Inuka Eliya, kazi bado. Tazama mlima mkubwa mbeleni, hapo patakuwa tambarare, na jiwe lilokuzuia njia litaondolewa. Jipe moyo. Tazama mlima mkubwa mbeleni, hapo patakuwa tambarare, na jiwe lilokuzuia njia litaondolewa. Jipe moyo. Mrithi nini tena walala? Ninamsubiri, namsubiri hakika. Mungu mwenyewe ni uzima, yeye karibu atakuja. Mrithi nini tena walala? Ninamsubiri, namsubiri hakika. Mungu mwenyewe ni uzima, karibu atakuja. Nenda upesi, tangaza maajabu ya
Chakula nawe.
Jipe moyo hata upitapo kwenye jangwa,
Utawala wake Mungu kweli ni wa milele.
Washuhudie watu wamgeukie Mungu.
Nenda upesi, tangaza maajabu ya Mungu.
Wamtambue kweli hakuna mwingine.
Juu ya mlima Karmeli akajibu kwa moto.
Mahalimu ikanyamazishwa kabisa.
Kwa yule mjane akabariki chakula nawe.
Jipe moyo hata upitapo kwenye jangwa,
Utawala wake Mungu kweli ni wa milele.
Washuhudie watu wamgeukie Mungu.
Utawala wake Mungu kweli ni wa milele.
Washuhudie watu wamgeukie Mungu.
Utawala wake Mungu kweli ni wa milele.
Washuhudie watu wamgeukie Mungu. Aliyesadiki habari tuliyoileta, mkono wa Bwana ni nani amefunuliwa? Aliyekuwa mbele zake kama mche mororo, ni kama mzizi katika nchi kavu. Aliyesadiki habari tuliyoileta, mkono wa Bwana ni nani amefunuliwa? Aliyekuwa mbele zake kama mche mororo, ni kama mzizi katika nchi kavu. Huyo ana maumbo mazuri, tumonapo hana zuri lolote. Alidharauliwa kabisa, hata akakataliwa na watu, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Tupate kujifunza mimi na wewe kwa Yesu. Huyo ana maumbo mazuri, tumonapo hana zuri lolote. Alidharauliwa kabisa, hata akakataliwa na watu, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Tupate kujifunza mimi na wewe kwa Yesu Kristo. Mambo yote kwake asema atailipiza kisasi, sirudishe baya kwa baya, uyatende mema, ujaze maombi kwa moyo ulojaa uchungu. Bwana hakusahau chozi lake Hana. Mambo yote kwake asema atailipiza kisasi, sirudishe baya kwa baya, uyatende mema, ujaze maombi kwa moyo ulojaa uchungu. Bwana hakusahau chozi lake Hana. Uibe wewe uliyetasa, we usiyeza paza sauti, moyoni mwako silalamike, siyekuwa na uchungu wowote, kwa maana Bwana Asema ataiondoa aibu yako. Bwana wa majeshi ni jina lake ni Yesu. Uimbe wewe uliyetasa, we usiyeza paza sauti, moyoni mwako silalamike, siyekuwa na utungu wowote, kwa maana Bwana asema ataiondoa aibu yako. Bwana wa majeshi ni jina lake ni Yesu. Uimbe wewe uliyetasa, we usiyeza paza sauti, moyoni mwako silalamike, siyekuwa na utungu wowote, kwa maana Bwana asema ataiondoa aibu yako. Bwana wa majeshi ni jina lake ni Yesu Kristo. Jivikeni moyo, moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, uvumilivu. Jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mfundisheni hayo, mkamilike kwa neno lake. Jivikeni moyo, moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, uvumilivu. Jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mfundisheni hayo, mkamilike kwa neno lake. Enyi mliofufuliwa naye, tafuteni yaliyo juu aliko Yesu Mwokozi kwa Baba yake. Uhai wenu umefichwa pamoja naye, tafuteni ufalme wake. Enyi mliofufuliwa naye, tafuteni yaliyo juu aliko Yesu Mwokozi kwa Baba yake. Uhai wenu umefichwa pamoja naye, tafuteni ufalme wake. Kila mfanyalo kwa neno, kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Dumuni kwa maombi, kesheni mkimshukuru kwa neema yake kuu, ushindi wake msalabani. Kila mfanyalo kwa neno, kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Dumuni kwa maombi, kesheni mkimshukuru kwa neema yake kuu, ushindi wake msalabani. Enyi mliofufuliwa naye, tafuteni yaliyo juu aliko Yesu Mwokozi kwa Baba yake. Uhai wenu umefichwa pamoja naye, tafuteni ufalme wake. Enyi mliofufuliwa naye, Tafuteni yaliyo juu aliko Yesu Mwokozi, kwa Baba yake. Uhai wenu umefichwa pamoja naye, tafuteni ufalme wake. Enyi mliofufuliwa naye, tafuteni yaliyo juu aliko Yesu Mwokozi, kwa Baba yake. Uhai wenu umefichwa pamoja naye, tafuteni ufalme wake. Akapita Yeriko, Yesu pamoja na wanafunzi wake. Tendo lake linavuta umati mkubwa wamfuata Yesu. Bartimayo, Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia. Aliposikia Yesu anapita, kapaza sauti yake. Akapita Yeriko, Yesu pamoja na wanafunzi wake. Tendo lake linavuta umati mkubwa wamfuata Yesu. Bartimayo, Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia. Aliposikia Yesu anapita, kapaza sauti yake.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna.
Hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna.
Hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akimuendea Yesu. Japo walimkemea, kipofu kasikia wito wake. Kwa huruma kaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, ninataka kuona. Macho yake kafunguka. Akatupa vazi lake, akaruka akimuendea Yesu. Japo walimkemea, kipofu kasikia wito wake. Kwa huruma kaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, nataka kuona. Macho yake kafunguka.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna.
Hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
Namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna.
Hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Shiriki karamu, ukafurahi kuitwa mwana asili. Unalo jina Mkristo, ukasahau kuwa ni neema. Nimehusishwa kazini mwa Bwana, si kwa matendo yangu mema, bali ni kwa rehema yake Mwokozi, nipate uzima kwake. Umeshiriki karamu, ukafurahi kuitwa mwana asili. Unalo jina Mkristo, ukasahau kuwa ni neema. Nimehusishwa kazini mwa Bwana, si kwa matendo yangu mema, bali ni kwa rehema yake Mwokozi, nipate uzima kwake.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna,
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna,
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita.
Japo umepinda njia ya kwenda mbali,
namna ya kupotea kabisa,
ukadhani kuwa msamaha hakuna,
hata umeshakata tamaa, tumaini lipo, Yesu anakutetea, mkono wake si mfupi, mle pembeni Bwana amekuona, una heri, anakuita. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Asewinjo Yesu gi gik motimo, jopiny wabiuru mondo uwinje. Ochango tuoche pudhe be wuotho, lokakana oloko pi divai. Ka Jairo ochiero nyan mosetho, momo wuoyo kata muofu be neno. E dho soko osesingo piny ngima, biuru mondo uwinje. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Asewinjo Yesu gi gik motimo, ochiwo chiemo ji giluwo bang'e. E dho nembe bende osechungo yamo, loka Gerasi to jochiende ringo. Oreso Petro ewi pi kanimo, okonyo jolupo ka tich olewo. Lazaro chungo humbe dhi nyime, biuru mondo uwinje. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Aseneno Yesu gi gik motimo, osenyisa weche mapok awinjo. Ochango chunya kendo chango ringruok, osemiya geno ochiwo ngima. Kiseyie kuome iniyud teko, jonabi ma miriambo oseloyo. Kawuono ringi iniyud ngima, obiro mondo oreswa. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Ongima, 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 jopuonjre to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Ruodhwa notim kinda gi lemo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Ongima, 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 jopuonjre to Ongima, biuru mondo unene. Odhiyo, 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 Oganda tim kinda gi lemo, neuru biro piyo. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo ngima. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo simba. Oduogo, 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 obiro Yesu okelo warruok. Ni Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme. Ni Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Na mioyo ilochoka kwa mashaka yaliyotutetema ni kwa muda tu, twawaleteni ujumbe wa faraja, vumilia imani isitingike. Na mioyo ilochoka kwa mashaka yaliyotutetema ni kwa muda tu, twawaleteni ujumbe wa faraja, vumilia imani isitingike. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo kwamba Yesu yuaja tena. Yuaja haki yake kutawala, aliyetutetea kwa neema kuu. Hivi arejea kama hakimu, wateule furahi, sisi warithi. Yuaja haki yake kutawala, aliyetutetea kwa neema kuu. Hivi arejea kama hakimu, wateule furahi, sisi warithi. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa Niko huru, niko huru. Najua nipo, najua nipo, nchi ugenini bado, hiyo ni sawa mpango wa Mungu. Kitambo nivae joho la watakatifu, nitaimba ule wimbo wa ukombozi. Najua nipo, najua nipo, nchi ugenini bado, hiyo ni sawa mpango wa Mungu. Kitambo nivae joho la watakatifu, nitaimba ule wimbo wa ukombozi. Kombolewa, kombolewa. Kwa Yesu niko huru, ni huru. Kombolewa, mimi nimekombolewa na laana ya maovu sina tena. Kombolewa, mimi nimekombolewa na kwa Yesu niko huru, niko huru.
Najua nipo nchi ugenini bado, ingawaje nina pambano la kiroho, limenakiliwa juu jina langu kitabuni, msamaha umewekwa kando yake, limenakiliwa juu jina langu kitabuni, msamaha
Pamoja na wanafunzi wake, tendo lake linavuta umati mkubwa wamfuata Yesu. Bartimayo, Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia, aliposikia Yesu anapita, kapaza sauti yake.